Biblia yangu nayo inasema kwamba tumbo la mtu linajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo ya tumbo. Nadhani kila mmoja ana tumbo, hata mimi nalo. Huwa mara nyingi tumbo likila chakula kizuri, nayo tumbo linafurahi, na pia likinywa juisi ile ya matunda, nayo pia tumbo linafurahi. Shakunywa juisi sana za matunda, ndio maana tumbo langu linafurahi, ndio maana nikuta nipo mbele. Kwa hiyo anaposema ya kwamba, anaposema tumbo ni hazina, tumbo ni maisha. Maisha ni sawasawa na chakula unachochagua kuingia tumboni. Kila chakula kibaya tumbo litaleta shida, na maneno yako ukizungumza mabaya pia utaleta shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jifunze kuongea vizuri kama vile unavyokula vizuri. Najua Dar es Salaam nakula vizuri, hata sisi tunakula vizuri sana. Sione hivi, tuna nguvu, tuna afya njema kwa sababu tunakula vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata wewe nakuona umeremeta, kweli unakula vizuri. Lakini mstari huu Biblia inaniambia kwamba mauti nani na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima upo wapi? Kwenye ulimi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajitengenezea maisha, unaitengenezea mauti. Wewe mwenyewe unaweza ukaitengenezea uzima. Sasa chagua, unachagua uzima, unachagua kifo. Nadhani wewe mwenyewe uamuzi unao, lakini umechagua uzima. Ndio maana mpaka muda huu mpo, kwa sababu wazima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna uzima, na uzima wewe uliokuwa nao sio ukauacha.